Cha kwanza napenda kushukuru kupewa nafasi kama hii ya kukabiliana na huyu mpinzani wetu South Africa. Mimi huwaga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Naona kawaida mnajua, ndio maana huwaga nasemaga ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwamba watu wasiumize sana kichwa wakajua kwamba bwana iko hivi iko hivi iko hivi. Mimi mwenyewe ndo naongea na mimi ndo nafanya kazi. Mimi tunachowaambia Tanzania msiwe na shaka. Mara nyingi napenda nifanye vitu ambavyo Watanzania wenzangu mnapenda na nawahakikishia mtapenda zaidi na mtaona. Kwa hiyo siwezi nikaongea maneno mengi hapa, nyewe sema tunaweza tukamkufuru Mungu hapa. Mimi nataka kuonyesha vitendo tu basi kwamba swala nimeletea na nimelikubali, basi watu waje kuona kwamba tunafanya kitu gani. Ndio maana tunasema ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo watakutana na Jini Makata sasa. Kwa hiyo yeye kama anajiita hivyo hapa atakutana na Jini Makata tu.
Terminator. Anajiita Terminator.
Kwa hiyo tutaangalia tunampiga kwa staili gani. Kwa hiyo kwa Watanzania napenda muwe free, napenda sikio nikipigana pale mnakunywa maji mnaangalia, ndio burudani yetu. Kwa hiyo sina maneno mengi sana. Napenda kwanza kuongea kitu kimoja. Unajua wale wenzetu wanatumia sana mitambo mitambo hivi. Ndio maana utakuta mtu anajiita yeye sijui Terminator. Sisi huku vitu vyetu vya asili, ndio maana nakwambia mimi jini bwana. Jini wenyewe sisi Waarabu, unajua tumekaa sana Uarabuni huko. Unajua kitu gani? Na katika unajua sisi waga na makocha wengi. Katika formula zote makocha wangu ndio najua. Kwa hiyo mimi nikishakwambia kitu basi ujue kamati yangu ya makocha tushakaa na tushajua na tushamfuatilia na tumemuona. Basi wewe mimi nakuahidi tu uje kuangalia furaha tu basi. Kwanza cha kwanza kuambia naishi kule Mburahati Barafu. Watu wakiona wananiambia jiki dawa madoa. Wenyewe watu wanapenda kuniita jiki dawa madoa. Naambia nyie mbona mnaita mimi dawa madoa? Unajua bwana nguo ikiwa chafu hiyo ikiwa nini huaga tunatumia dawa madoa. Kwa hiyo mpaka wanaita jina hilo wanajua mwenyewe mpenda vitu vigumu. Na kama mpenda vitu vigumu basi najua mwenyewe nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi napenda kuwatoa off. Alipoanza yeye yule na mimi ndo nimeanza huko huko. Kwa hiyo siri hiyo anazojua yule na mimi nazijua hizo hizo. Kwa hiyo nahisi mtakuja kuona mchezo mzuri. Mimi nataka kukwambia kwamba mimi makocha siwaingilii kwa sababu vitu wanafanya makocha wanatulia. Ndo kamati yangu ya ufundi vinakaa vinaangalia. Mimi mzee wa kufanya kazi, mimi mzee wa utawala. Ndio maana nakwambia kwamba muondoe shaka. Yule alipoanzia si kaanza amacha na sisi wenyewe tumepita. Kwa hiyo formula nazijua yeye na mimi nazijua. Ndio nakwambia na kukishia kwamba yeye ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo katika swala hilo wewe usijali. Na yeye kama kwa sababu mara ya kwanza tunakumbuka kumchezesha yule Ndombolo akacheza. Kwa hiyo na hii tutampiga tutamchezesha atakuwa naye atacheza tu. Nakumbuka ile tulimwambia utacheza Ndombolo na alicheza pale, alipiga si sebene gani akafanya tukamchezesha. Kwa hiyo na huyu tunaweza tukamteka akili yake na akacheza kwa hiyo. Kwa hiyo hilo wewe ondoa shaka, siku hiyo kunywa maji tu kama mimi hivi huku naangalia ngumi.
Swala la mwisho.
Hii ndio imenifanyisha leo mnione. Na nahisi na kama ikiisha hii siku kama utaweza kuniona. Kwa nini? Sikambi. Sasa ndaonekana utaniona vipi? Hii ndio imefanya leo tumnione. Lakini nahisi tukimaliza hapa kunipata mimi utafanya tabu. Sababu mimi kaenda kufichwa sikwambii naenda kufichwa wapi, lakini nitafichwa kabisa nisionekane. Kwa hiyo kwamba tunahakikisha kwamba tuna dhamira kufanya jambo watu wafurahi.
Makofi kwake jamani.
Kwa upige makofi mdogo wangu.
Habari za saizi ndugu waandishi, niko mbele yenu hapa Nasibu Ramadhani aka Pacman. Kwanza napenda kuambia mashabiki wa boxing, nimeandaa vitu vizuri kwa ajili yao. Najua wao wanapenda vitu vizuri. Huyu Naid Jala ni mara ya pili sasa tunakutana. Hili ni pambano la marudiano. Kitu ambacho nataka niwahakikishie Watanzania wasiwe na pressure, kwa sababu Naid Jala ni bondia mzuri na mimi ni bondia mzuri, na hakika tutafanya kitu kizuri zaidi. Ila ninachotaka kusema, nataka nikate kile kichwa chake niweke ndani ghetto, niwe nakitazama kama TV kufanya ukumbusho kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Pili, nashukuru uongozi wangu kwa kuniletea huyu mtu ili nikaonyeshe fundisho. Fundisho siku zote natoaga nje ya nchi ninapokuwa kwa mataifa ya watu, watu wanaburudika. Lakini Tanzania wengi hawakupata burudani hiyo kwa muda mrefu. Sasa nakuja kumuonyesha huyu ni mfano kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Makofi kwake.
Mechi za ugenini siku zote zinakuwa ni ngumu. Hauwezi kushinda kwa pointi. Ili pambano nilipoteza ubingwa wa WBO, nilipoteza pambano kwa pointi.
Kwa ni raundi 12 na nilicheza vizuri, sema kwa kuwa sikuiandaa knockout kwenda nayo, niliweza kupoteza kwa pointi. Ni kitu ambacho uongozi mimi uliniuliza na mimi kitu ambacho nilikipitisha, kwa sababu Kidunda ni bondia mkubwa na ni blaza. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza hilo swali, nani anakaa juu? Nikaambiwa anakaa Kidunda. Nikamwambia sawa, kama blaza anakaa juu basi mimi nitamsupport. Ni kitu ambacho tayari kilishapita na kwangu mimi nimefurahi kwa sababu kaka mkubwa mimi namsindikiza.
Ya kifupi kukazia hiyo swali lako, ni kwamba aim ya hili pambano kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vyetu na haswa kupitia kufanya mchezo huu kimataifa zaidi. Meaning kwamba instead ya kuchezesha mabondia kutoka Tanzania peke yake, tuna mix na mabondia kutoka nchi mbalimbali. Umenielewa? Na ndio maana this time around Fair Heroes Fighting Competition imekuwa ikifanywa ya kwanza, season ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ni mabondia wa hapa hapa Tanzania. Lakini this time around tunakwenda kushirikisha nchi zaidi ya 5. It meaning kuna ukubwa ambao tunaenda nao. Sasa katika pambano hili ambalo litakafanyika tarehe 24, baada ya kuona kwamba tunaweza kufanya kwa ukubwa mwingine tena, Nasibu ni bondia mkubwa sana, lakini tukasema tuongeze pia uzito kwa kumleta ndugu yetu kutoka South Africa na kaka yetu hapa Selemani. So nadhani hapo tutakuwa tumewajibu vizuri kwa sababu Mr. CEO alivyokaa akasema iwe hivyo. Kwa tuna Lauren Jafet, huyu Mtanzania atapambana na bondia kutoka Malawi anaitwa Israeli Kamwamba. Tutakuwa tuna Salim Jengo kutoka Tanzania, kama huko utajipanga kutokana na hii jinsi tunavyotaja majina, utajipanga ili mje mara moja. Salim Jengo atapambana na Gray Chimkwapulo kutoka Malawi. Tutakuwa tuna Jessica Mfinanga atapambana na Lulu Kayage kutoka Tanzania. Muhammad Swaleh atapambana na Aidin Muzei kutoka Uganda. Tutakuwa na Mchumia Tumbo atapambana na Lupakisho Muhammad Short, huyu ni wa hapa hapa kwetu kabisa, bondia wetu kabisa. Tutakuwa tuna Hamadi Furahisha atapambana na Ali Mwilangi. Tutakuwa tuna Kioko Sultan, Saidi Upinde na wengine wengi. Kwa hiyo mapambano yatakuwa ni mengi, na ndio maana tumehimiza kwamba pambano hili tarehe 1 kuanzia saa 12 mapema kabisa watu wafike, na eneo ambalo litafanyika pambano hili naruhusiwa kulitaja ndugu yangu bado kidogo? Tusubiri kidogo. Tutafuatilia katika mitandao ya kijamii eneo litakuwa ni wapi, lakini muda ni kuanzia saa 12 jioni. Mapambano ni mengi, mapambano ya kata na shoka. Na sasa basi ningependa kumpa nafasi ndugu yangu aweze kuzungumza kidogo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine nashukuru TPBRC, nashukuru Fellows, namshukuru Brother Abdul Salim, nashukuru Yomba Yomba Promotion, nashukuru timu yangu nzima ambayo inanisupport kwa ajili ya kukamilisha mechi zote ambazo zimekuwa zikipita na hizi ambazo zinakuja mbele yangu. Kiukweli kabisa Watanzania inabidi wajue kabisa kwamba nipo katika kazi ngumu sana, kwa sababu mpinzani nacheza naye ni bondia mzoefu sana. Nimeangalia sana mechi zake, nimekuwa nikimwangalia, amecheza katika nchi nyingi sana tofauti tofauti, lakini kwa sababu najua anakuja Tanzania safari hii na hapa nchini kwetu uongozi wetu especially TPBRC wanatusimamia vizuri kuhakikisha kuwa tunafanikisha na tunapata ushindi vizuri. Kwa hiyo mimi ningependa kumshukuru kila mtu, na pamoja na kwamba mechi ni ngumu, lakini mimi hapa siku zote huwa najiamini.
Coordinator, mwambie azime.
Na kwa sababu mimi najiamini, sikufanye na wewe ujiamini, kwa sababu mimi siku zote naamini kwamba sio imani ya mtu mwingine ndio inaweza kukuponya, ila ni imani yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi najiamini, haijalishi na ugumu kiasi gani, niwathibitishie Watanzania kwamba nitapata ushindi wa 100% siku hiyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.